Leo nifahamike kama filmmaker, kwa leo nifahamike kama director, kwa leo nifahamike kama producer, kama actor.
Na tumekuona kwenye covers za Stolen Soul. Kwenye Stolen Soul Issa Mbura ni nani?
Issa Mbura amecheza husika mbili katika Stolen Souls. Nimepewa changamoto ambayo nashukuru kwamba nimeweza kukabiliana nayo. Nimecheza husika ya kwanza kama daktari, anafahamika kama Dr. Patrick, na husika ya pili nimecheza kama baba ama mjomba wa mtoto ambaye kimsingi ndo lead actor, na huko nimecheza mjomba ambaye ana umri wa miaka 50 kwenda juu.
Na ukitoa tu kuwepo katika uhusika katika Stolen Soul, umefanya kazi gani nyingine kupitia Stolen Soul?
Mimi ndo nimeandika hadithi ya Stolen Souls, mimi ndo nimeiongoza, mimi ndo nimeitayarisha kwa maana zile process nzima ya utayarishaji, lakini pia mimi ndo nimeihariri.
Na ni changamoto gani ulizozipata pale ambapo wewe mwenyewe uingie uvae husika, wewe mwenyewe uende umuongoze mtu hivi, ni changamoto ipi ambayo ilikupata?
Nadhani binafsi yangu changamoto imekuwa ni kutoka kwenye taaluma kuingia kwenye industry, na ninapotoka huku nimekuwa nikifundisha mambo yote haya. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba huwezi ukafundisha kama huelewi, kwa hiyo inabidi utende kwa vitendo. Kwa hiyo nashukuru kwamba ile pia ilinifungua na ikanipa uwezo mkubwa wa kutenda. Sasa unapokuja kutenda kwenye industry, unakuja na nadharia. Nadharia mara nyingi inakupa mawanda mapana, lakini vitendo vinakupa mawanda finyu. Nadhani upo ufinyu ambao nimepambana nao katika utayarishaji wa hii filamu. Na nashukuru kwamba leo hii naweza nikaionyesha kwa Watanzania, lakini nikikaa kinadharia bado nasema ningetamani hichi kikikaa hivi kikaa hivi, lakini mazingira yetu bado hayaruhusu, nguvu kazi, rasilimali watu iliyopo bado hairuhusu, utamaduni wa utengenezaji wa filamu bado hatujaumudu inapopaswa. Kwa hiyo hata ukusanya watu 20 bado matokeo yanawezekana si mazuri sana, lakini nashukuru kwamba ilibidi sasa nivae ile jukumu la kusimamia kila ile changamoto ambayo inajitokeza ili nipate matunda mazuri, ili nipate kitu kizuri, na ndio kitu hichi ambacho leo hii Watanzania nimewaandalia.
Na hivi karibuni kumekuwa kuna hii tabia ya au ni mtindo ambao tumeona movie nyingi ambazo zinafanyiwa intro kama hivi zinakuja zinaoneshwa, na kuna maneno yanasemwa kwamba hii ni kurudisha gharama za matengenezo ya movie. Wewe kama Issa Mbura, swala hili unalizungumzia vipi?
Mimi nadhani kila changamoto inatakiwa kupatiwa suluhisho. Kwa hiyo kama changamoto ni kupata angalau marejesho ya kile ambacho umekiwekeza, mtu akasema kwamba njia yake ni hiyo, mimi namruhusu. Mimi sidhani kama ni tatizo, na hata kama ningefanya mimi bado ningejitetea kwamba ndio njia ambayo nimeichagua. Lakini bado tunapewa changamoto ya ubunifu. Tubuni zaidi, tutambue kwamba tuna kiwanda kinachotusubiria na tuna kizazi kinatazama kiwanda kinachoendelea. Kwa hiyo changamoto yetu ni kubwa zaidi, tofauti na hawa ambao wanatutazama huku nyuma. Wao wanatutazama sisi kaka zao tunafanya nini, sisi ambao tumeshawatangulia tunafanya nini. Wanatamani kuja kuingia katika industry kesho na kesho kutwa. Kwa hiyo masuluhisho tunayoyatoa leo hii yaendane kweli na changamoto iliyopo, na lakini pia yawe na uendelevu. Inaweza ikatusaidia.
Unadhani kuna tatizo gani kupitia filamu za Tanzania? Watu wengi wanasema filamu za Tanzania zinadondoka, bwana Issa Mbura.
Lazima zidondoke. Hakuna biashara ambayo iliwahi kufanikiwa kama iliwahi kutelekezwa. Kiwanda cha filamu kimetelekezwa. Nadhani kama ukisikiliza speech yangu, moja ya vitu ambavyo nimezungumzia ni kwamba industry imekuwa ni kama kisiwa. Industry hii inahitaji wataalamu wa sheria, inahitaji wataalamu wa uwekezaji, inahitaji wataalamu wa uhasibu, wataalamu wa usimamizi wa miradi, wataalamu wa masuala ya teknolojia na kadhalika. Hawa watu wapo na wamesoma kweli, lakini wako huko kwingine wanafanya mambo yao mengine, wakiangalia industry kwa jicho la kusema kwamba hiyo bwana, unajua siku zinakwenda, hakuna anayetaka kufanya la maana na vitu kama hivyo. Lakini kimsingi ni kwamba wao wakija, tukishirikiana, tunaweza tukafanya hilo la maana.
Pia katika harakati za kutengeneza hizi filamu zetu kuna changamoto nyingi tunazipata. Changamoto gani ambayo umeipata kwenye Stolen Soul mpaka ukikaa unasema isee, katika kazi zinazokuja hii changamoto nitaipiga chini?
Ya kwanza ya msingi ni rasilimali muda. Bado industry yetu inaendeshwa kwa mitazamo ya kutengeneza kazi ya kuingiza sokoni, sio kutengeneza kazi nzuri kuingiza sokoni. Unaona tofauti? Kwa hiyo tuna ile pressure Tuna pressure. Kwa hiyo nimekuwa nimezungukwa na pressure kubwa sana. Nikizungumzia kama mtayarishaji, unatayarisha kazi hutayarishi mwenyewe, unatayarisha na vijana, unatayarisha na wadau, wanakusaidia, wanakupa support. Sasa unapoendelea kuambia nataka iwe nzuri, nataka iwe hivi iwe hivi, wanakuambia we tunataka kwenda kwenye soko sisi. Kwa hiyo muda ni changamoto ya kwanza. Lakini changamoto nyingine ya msingi ni rasilimali vifaa. Bado tuna shida na rasilimali vifaa. Naizungumzia katika aspect mbili. Aspect ya kwanza ni vifaa vyenyewe, uwepo wake. Tunatamani kuwa na kamera zenye matokeo mazuri ya picha, mwanga, sauti na kadhalika, lakini bado tuna kamera ambazo kimsingi hazina matokeo mazuri ukilinganisha na Bongo Movie katika Bongo Flava, katika video za muziki. Ukitazama video za muziki unaona maendeleo makubwa sana ya picha na vitu kama hivyo, lakini kwa sababu ya vifaa wanavyotumia. Kwa huku kwenye industry bado tumekuwa na hiyo changamoto. Na kitu kingine ambacho kimeendelea kututafuna pia ni utaalamu wa teknolojia inayotumika. Bado tuna shida. Kwa hiyo mimi naomba kwa kupitia Gangana Online, kwa yule ambaye anatazama, ambaye anadhani anaweza kuja kutuokoa kwenye maeneo hayo mawili, hebu aje atupe support, tunaweza tukavuka. Lakini la mwisho niseme swala zima la ubunifu. Ubunifu bado uko chini. Hatujaweza kutafakari maudhui tukayaambatanisha na watazamaji husika. Hatujaweza kufikiria maudhui tukaambatanisha na wakati husika, kwamba sasa hivi Watanzania wanashikwa na vitu gani. Watanzania wengi wako online, wanatazama vitu vingi online. Kuna ukuta YouTube channel ina subscribers zaidi ya unajua 100,000 200,000. Lakini kwa nini tusiwe tuna movie inayotazamwa na 100,000 watu 100,000 200,000? Kwa hiyo ukiangalia kimsingi hawa wamebuni kitu, wamejua Watanzania wanataka nini. Sasa sisi tunabuni nini cha kuwavutia hao? Hiyo pia ni changamoto ambayo mimi binafsi nasema kabisa inshallah nitakabiliana nayo.
Na nimeona katika cover hapa ya Stolen Soul, nimeona wasanii maarufu sio wengi, na watu wanaua wanakasumba kwamba filamu ikiwa haina wasanii maarufu haiwezi kuwa nzuri. Issa Mbura director, unataka uwaambie nini?
Mimi nawaambia filamu ni filamu kwanza. Uzuri wake si waigizaji waliopo, uzuri wake ni hadithi iliyopo iliyowabeba wale waigizaji. Kwa hiyo hadithi ndio inachagua waigizaji. Kwa hiyo huwezi ukafikiria kwamba ngoja nimchukue mwigizaji kwa sababu ni star nimweke kwenye hadithi japokuwa hafiti. Ukiona mtu anafikiria hivyo, anafikiria kibiashara na hafikirii kisanaa ama kitasnia. Huyo sio mwanatasnia, ni mfanyabiashara. Kwa mwanatasnia yoyote atafikiria hadithi aliyopo inambeba vipi muhusika anayemtaka. Kwa hiyo ukiangalia kwa mfano katika hadithi yetu, hawa wote ni vijana ambao ni fresh kabisa, fresh faces. Tunaye Mama Natasha tu peke yake hapa ambaye ndio mwigizaji ambaye ni nguli. Lakini ukimwangalia Mama Natasha amefit in, ameingia vizuri kwenye hadithi. Husika anayoicheza imeendana sambamba kabisa na uhusika wake wa maisha ya kila siku, uwezo wake wa kuigiza. Umeelewa? Kwa hiyo mimi si mshabiki wa fresh wa stars, mimi ni shabiki wa fresh talents. It doesn't matter whether you're a star or not. You can always just make it in the industry na kufanya kitu ambacho mwisho wa siku mtu anaweza akawa surprised. Na hawa vijana wanaenda kusurprise wa Tanzania.
Tukiangalia kwa upande wa mziki, tunaona kuna kitu kama THT wa vijana mbalimbali ambao wana vipaji vya mziki wanafikiwa kirahisi zaidi. Kwa hiyo Issa Mbura, kuna vijana wengi mtaani wanatamani sana waonekane, waoneshe vipaji vyao. Unadhani hilo swala unaweza ukalifanyia kazi?
Stolen Souls ni kielelezo cha jitihada zangu za kusaidia vijana walioko mtaani wenye vipaji ambao kimsingi wamekuwa na changamoto ya kupata maeneo ya kujifunzia. Mimi niliwachukua vijana katika majukwaa tofauti tofauti, wengine walitoka TMT, wengine nilikutana nao katika vikundi vya sanaa, nikawakutanisha, nikawakalisha chini, nikawafanya nao mazoezi na mafunzo hapo kwa mwaka mzima hapa idara ya sanaa. Na nakumbuka wakati tunafanya hapa nilikuwa nimezungukwa na kundi kubwa la walimu ambao kimsingi walikuwa wananipa moyo, wananiambia bwana, endelea kusaidia vijana. Nilifanya bure kabisa. Baada ya kufanya mazoezi kwa muda mrefu nikasema wao wanahitaji kuonyesha kile ambacho tumekiandaa ama tumekuwa tukikifanyia kazi. Kwa hiyo matokeo yake ni haya hapa Stolen Souls. Kwa hiyo yes, kuna uhitaji wa THT ya filamu, lakini pia kuna uhitaji wa sisi wanataaluma kufanya makusudi kabisa kuwasaidia wa vijana.
Unadhani serikali ina support sana kazi za filamu Tanzania?
Serikali inasapoti kazi ya filamu za Tanzania kwa kiasi fulani. Tunatamani labda ingeenda mbali sana, lakini labda wakati utafika itaenda mbali. Nasema ina support kwa nini? Kwa sababu kwanza tuna taasisi za mafunzo yanayofundisha masuala ya filamu na television na kadhalika. Hii inaonyesha kabisa kwamba serikali iko tayari kusupport industry ya filamu. Lakini upande mwingine tuna wataalamu walioko katika haya maeneo ama hizi taasisi ambao wanashiriki moja kwa moja kwenye hizi shughuli za kila siku. Lakini pia imefungua taasisi, tuna bodi ya filamu, tuna BASATA, umeelewa, tuna mashirikisho yetu. Yote hii ni serikali kutuunga mkono. Imetuanzishia utaratibu wa kutumia stika ili kuweza kulinda kazi zetu za sanaa ama kazi zetu za filamu sokoni. Vitu vyote hivi ni support yao, lakini mara nyingi support ya serikali haiwezi ikasemwa kwamba imejitosheleza. Siku zote tunaona kabisa kwamba, au na mimi binafsi naona kabisa kuna haja ya serikali kuongeza nguvu zaidi. Na katika kuongeza nguvu, cha kwanza ni ile political will, utayari sana sana katika ngazi ya uongozi. Viongozi wetu hawa walioko chini wanajitahidi katika ngazi za taasisi hizi na kadhalika, za wizara na kadhalika. Lakini niombe, na ili liwe ombi kwa Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Magufuli, hebu awe na utayari Mheshimiwa, awe na utayari wa kuona kwamba kama anapigania Tanzania ipige hatua ya kwenda kuwa na uchumi wa kati, na gurudumu anaoliona linaendesha huo uchumi wa kati ni viwanda, basi atambue kwamba tuna kiwanda cha filamu pia. Hebu atuangalie kwa jicho fulani kidogo. Sisi tuko tayari, wanataaluma na watu walioko kwenye kiwanda, tuko tayari kushirikiana. Tuna idara ambayo inaweza kutoa sapoti kubwa sana kwa hii industry. Hebu atuangalie kidogo kwa jicho tofauti.
Okay, kwa kumalizia, vitu vitatu vya kuambia watazamaji kwa nini waangalie Stolen Soul.
Cha kwanza ni ubunifu. Kumetokea yani nimewekeza ubunifu mkubwa sana kuanzia kwenye hadithi, namna ambavyo hadithi inasimuliwa saa zote itakufanya uwe na shauku ya kujua kinachofuatia kwa sababu majibu huna. Lakini pia nimeweka ubunifu mkubwa baada ya kutambua, na hasa kwa kupitia mafunzo, kwamba filamu zetu za Kitanzania nyingi zimekuwa ni za masimulizi ya redio. Yaani unaweza ukaisikiliza na bado ukaielewa, usiitazame. Sasa mimi nimhakikishie Mtanzania kwamba filamu ya Stolen Souls, wakati nafanya ile screen test za kwanza kabisa, kuna wengi walioitazama walikuja wakaniambia, wajua filamu yako ukiitazama inabidi mtu usome hadithi, usisikilize tu na kuangalia. Kwa maana kwamba utumie akili nyingi kuelewa kinachoendelea na kuelewa. Kazi kubwa sana binafsi, nimefanya kazi kubwa sana kuendelea kutoa mchango wangu kwenye hii industry. Na cha tatu na cha mwisho ni kwa kiasi gani filamu hii sasa imehaririwa, mwanga, sauti, lakini pia costumes, makeup, yani unaangalia kitu kinakupa uhalisia. Siku zote wamekuwa na kiu ya kuangalia Utanzania katika uhalisia wake, Watanzania katika uhalisia wao, masuala ya Watanzania katika uhalisia, lakini pia kuangalia filamu ambayo inakupa mtazamo ufanye nini sasa. Matatizo ni haya, sasa nini kifanyike? Unajua sio tu kila leo bado tuna matatizo, lakini basi itoe recommendation, itoe mapendekezo ya nini kifanyike. Filamu ya Stolen Souls inakupa picha hiyo, ama kwa jinsi ambavyo tumeipa AKA ya Hadithi za Shaka. Itapatikana katika mfumo wa DVD, itapatikana katika mfumo wa cinema, itapatikana katika mfumo wa pay per view kwa kupitia Azam Television, itapatikana online kwa kupitia app mbalimbali, na tutaendelea kuwapa taarifa. Kwa hiyo binafsi niseme karibu Mtanzania, natumai kwamba utaenjoy filamu ya Stolen Souls. Endelea kuniunga mkono. Mimi ni mtayarishaji chipukizi, ni mwigizaji chipukizi, naibukia, lakini nina nguvu ya kitaaluma, nina nguvu ya kibunifu, nina nguvu na hasira ya kufanya vizuri. Kwa hiyo nakushukuru sana na endelea kunipa support.
Sisi tunakutakia jioni njema Bwana Issa Mbura.
Shukran sana.